Jeshi la Polisi mkoani Katavi linawashikilia watuhumiwa wawili Japhet Didas mwenye umri wa miaka 32 na Shaban Maelezo mwenye umri wa miaka 64 wakazi wa mkoa wa Rukwa kwa kuhusika na tukio la mauaji ya Michael Geofrey mwenye umri wa miaka 23 aliyekuwa dereva pikipiki maarufu bodaboda. Akizungumza Kamanda wa Polisi Mkoa wa Katavi SACP Kaster Ngonyani amesema watuhumiwa hao wamehusika katika tukio la mauaji mnamo Julai 24, 2024 majira ya saa 7 usiku katika kitongoji cha Kiloleni kijiji cha Sitalike wilaya ya Mpanda mkoani humo. Walimuua Michael Geofrey mkazi wa kata ya Makanyagio wilaya ya Mpanda kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali maeneo ya ubavu wa kushoto na kulia, kisha mwili wake kuutelekeza pembezoni mwa barabara na kuondoka na pikipiki yake.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linapenda kutoa taarifa ya mafanikio ya kukamatwa kwa watuhumiwa wawili ambao ni Japhet Pangani Didas miaka 92 mkazi wa wilaya ya Nkasi mkoa wa Rukwa na Shabani Saidi Maelezo miaka 64 mkazi wa Urumi wilaya ya Kalambo mkoa wa Rukwa. Watuhumiwa hawa wamehusika katika tukio la mauaji ambapo mnamo tarehe 24 Julai 2024 saa 1 usiku katika kitongoji cha Kiloleni kijiji cha Sitalike tarafa ya Nsimbo wilaya ya Mpanda mkoa wa Katavi walimuua Michael Geofrey Mkuyu miaka 23 dereva wa pikipiki ambaye ni bodaboda mkazi wa Makanyagio Mpanda kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali maeneo ya ubavuni wa kushoto na kulia na kisha mwili wake kuutelekeza pembezoni mwa barabara na kisha kuondoka na pikipiki yake yenye namba ya usajili MC 163 CKC aina ya Boxer. Baada ya kutenda tukio hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi lilianza msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao walipohojiwa walikwenda kuonesha pikipiki hiyo walipouza na walivyompola Michael Geofrey Mkuyu baada ya kumuua na kuondoka na hiyo pikipiki. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi tunapenda kutoa rai na linawaasa wananchi wa mkoa wa Katavi kuacha tabia ya tamaa ya kutamani mali ya mtu mwingine mpaka kufikia hatua ya kutoa uhai wake, kwani watasakwa popote pale watakapokimbilia ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao.
Aidha, Kamanda Ngonyani ameitaja mikakati ya jeshi hilo katika kuhakikisha matukio ya namna hiyo yanakoma mkoani humo.
Mkakati huo, vikundi vya ulinzi shirikishi vipo kwenye hivyo vikundi vyao vya bodaboda kwenye vijiwe, na huwa tunawapa elimu, na kuna mwenyekiti wa kamati hiyo ya kikundi hicho cha ulinzi shirikishi wapo na wanajijua kabisa, na elimu tunaenda kuwapa kwamba jeshi la polisi peke yetu hatutaweza kulinda watu wote, inabidi tufanye kazi ya ushirikishwaji. Tunashirikiana kwa kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Kwa hiyo vikundi vya ulinzi shirikishi vipo kwa kila kijiwe cha bodaboda, na wenyewe huwa mara nyingi wanatupa taarifa za uhalifu nyingi nyingi sana. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri na kujilinda. Kwa hiyo kila mtu mwananchi wa eneo hili la Mpanda anatakiwa ajilinde mwenyewe na mali zao. Kwa hiyo atajilindaje? Kwa kuanzisha vikundi hivyo vya ulinzi shirikishi kila kijiwe, na tayari vikundi vya ulinzi shirikishi jeshi la polisi tumeshaanzisha. Kwa hiyo wao wanajilinda, na kule kwenye vijiwe kule na kwenye kata kuna askari wa polisi kata ambao wana nyota moja ambao ndo wanakuwa nao jirani kutoa elimu maeneo hayo na jinsi gani wanapojilinda, wameshaelimishana.
Hata hivyo, bodaboda mkoani Katavi wakiongozwa na mwenyekiti wao wanaeleza namna walivyopokea tukio la kukamatwa watuhumiwa hao, huku wakielezea changamoto za unyang'anyi wanazokumbana nazo wawapo katika majukumu yao ya usafirishaji.
Ni kwa jeshi la polisi mkoani Katavi, nikimshukuru kamanda RPC na jopo lake zima kwa kuhakikisha kuwapata hawa watu, kwa sababu kwanza waliweza kumtoboa macho yule kijana ili kupoteza ushahidi, kwa sababu macho tunatambua kuwa huwa yana lenzi ambayo anaweza akaangalia mara mwisho mtu aliyefanya tukio lile ni nani, lakini waliweza kumtoboa macho. Lakini kwa kuwa wao ni kazi yao ya kuweza kumpata mhalifu, wamefanikisha katika hilo.
Tumesikia kama kuna GPS ambayo inatakiwa ifungwe kwenye pikipiki, lakini sasa sisi hatujajua GPS tunaipataje na gharama yake ni bei gani.
Maoni yangu kuhusu tukio ambalo lilitokea, tuwapongeze sana jeshi la polisi kwa kufanikisha kuwakamata watuhumiwa na kuwafikisha kwenye vyombo vya dola. Juu ya usalama wetu, nimesikia kuna maoni ya kwamba kuna GPS ambayo itakiwa tufunge kwenye pikipiki zetu. Tungeiomba serikali itoe elimu kubwa juu ya hiyo GPS kwa ajili ya control tunakokuwa tunaelekea, lakini tujue zinapatikana wapi na bei zake, ili tuwe tuna uhakika kwamba hata jeshi la polisi ikitokea changamoto wanatutrack kwamba tuko wapi na pikipiki iko maeneo gani.
Kazi hii bwana kweli ina changamoto, na changamoto zake ndo kama hizo. Mtu anakuja kuchukua hapa, ufahamu ni nani vizuri tu, umeongea vizuri, anaweza kuchukua mkaenda stendi mkarudi, mkaenda airport mkarudi barabara, hata nataka nipeleke kijiji fulani hivi, kuna jamaa nataka kumcheki pale mambo ya fafu, tunarudi kwa siku tayari una imani naye, lakini kumbe mwenzako ana laki jambo. Kwa hiyo unakuta kidogo inakuwa ni ngumu sana sisi kutegua mtego huu.
Au watabidi wahukumiwe, hata ikibidi wanyongwe na kunyongwa, kwa sababu sisi tunajitafutia mahitaji, wenyewe wanakuja kukatisha ndoto za vijana ambao wanajitafutia katika mahitaji yao. Kwa hiyo naombeni kama serikali ichukue hatua zake, wasiwaachie.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.